Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Shida, dhiki na matatizo lazima vitatuachilia tu, kwa sababu tunakuwa tuna imani na hili jina Yesu, kwamba tumeamini kuwa huyu Yesu ndiye Masia, kuwa huyu Yesu ndiye Kristo, kuwa huyu Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba alikufa akaenda kuzimu, kanyang'anya funguo na mamlaka, siku ya tatu akafufuka. Ukiweza kubeba hiyo imani, ukimuomba lolote, hakika lazima atende yaliyo makuu. Kwa hiyo madhabahu ya kweli ya Mungu wa kweli yoyote ile ambayo imebeba malaika wa kweli, ina hili jina na damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ukikanyaga hiyo madhabahu ukajiungamanisha katika roho na kweli, lazima uone mabadiliko. Mimi ni mwanadamu tu. Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye aliyesimama mbele yenu. Mimi natumika tu. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana kwa imani. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu tuliye naye mara hapa ni yule Mungu wa miungu, ambaye ukitembea kwenye kanuni na misingi yake thabiti, miungu lazima ikae chini, kwa sababu na yenyewe inajua. Kuzimu wanajua, mapepo yanajua, yanafahamu kwamba popote Roho wa Mungu wa kweli aliyemfufua Kristo anapokuwa yupo, wao lazima wakae chini. Tunaposema kukaa chini, maanake kama ulikuja mara hapa, hilo gonjwa lazima likuachilie. Haleluya! Hicho kifungo lazima kikuachilie. Haleluya! Watu wa Mungu, hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nishawaambia kwamba hii madhabahu imewekwa wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Damu. Nimewaambia hapa kwamba Mungu alinionyesha nina funguo kubwa moja na zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi ile gari nilikuwa naendesha, nataka kuwashia ile funguo ndogo, lakini haiwashi gari. Gari haiendi mbele. Kamuuliza Mungu ni kwa nini? Akamwambia mbona unayo hiyo? Hiyo kubwa. Inamaanisha nini? Anambia ndio silaha yenyewe, maana damu ya nani? Damu ya nani? Kwa watu wa Mungu, damu ya Yesu inabeba nguvu thabiti ambayo inatufungua, inatutakasa kutoka gizani. Kwa sababu changamoto na matatizo tulionayo yanatokana na dhambi. Kwa hiyo watu wa Mungu, hii injili inaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, leo tuna ujumbe ambao unatuongoza kama wana wa Mungu ili tuweze kufahamu kusudi la Yesu Kuja chini ya jua, kuzaliwa. Maana yake leo tumebeba ujumbe. Ujumbe wetu unasema hivi: kusudi la kuzaliwa mtoto Yesu. Kusudi la kuzaliwa mtoto Yesu. Andika hivyo, patakusaidia hapo. Tunataka tufahamu ni kwa nini huyu mtoto alizaliwa. Tusipojua ni kwa nini huyu mtoto alikuja, tutakuwepo kuwepo tu. Kwa hiyo wengine wako kwenye maandalio ya hiyo sherehe ya huyo mtoto. Lakini mtoto wa namna gani? Mimi ninavyofahamu watoto ni wengi sana huwa wanazaliwa duniani. Lakini kwa nini huyu mtoto anawekewa sherehe dunia nzima? Kwa nini? Hilo lazima ujiulize. Kwa hiyo huyu mtoto alipozaliwa, ni wengi waliona ni ufahari, na wengi wakapanga mipango mbalimbali kwa kupitia kuzaliwa kwake huyu mtoto. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto alizaliwa kwa faida au kwa kusudi maalum. Kama ni watoto ni wengi wanazaa, sisi wenyewe tumezaa. Eti watu wa Mungu, sisi wenyewe tumezaa. Huyu mtoto kulikoni? Kwa nini huyu mtoto? Dunia nzima huyu mtoto, nini shida huyu? Kwa leo Mungu anapenda tujue kusudi la kuzaliwa huyu mtoto Yesu. Tukishalijua kusudi lake, hakika tutaona thamani, na yeye tukimuita tutaona akitenda kazi katikati yetu. Wengine wanasema ni Christmas. Kuzaliwa kwa huyu mtoto, wanadamu wamepanga kuwa ni Christmas. Kunataka tufahamu kwanza kabla tujaelekea mbele kusudi la Christmas. Naomba uandike ili ikusaidie. Kusudi la kuwepo Christmas ni kwa ajili ya ukombozi wetu wanadamu. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba kusudi la kuzaliwa kwa mtoto Yesu ni kwa ajili la ukombozi kwa wanadamu. Ndio kusudi la kuzaliwa huyu mtoto. Kwa ajili ya nini? Alizaliwa kwa ajili ya utakaso wa mioyo ya kwetu yenye dhambi, hasa kwa hao wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukiwemo kwenye ibada maalum za imani za kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hii Christmas ambayo inabeba kusudi la kuzaliwa mtoto Yesu litafanya kazi ndani mwako. Lakini tumetazama na tumeona hapa kwamba kusudi kubwa ni kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi au utakaso wa mioyo ya kwetu. Lakini tunajifunza kwamba Christmas kwa sisi ambao ni waabudu halisi ni kila siku kwetu ni Christmas. Roho Mtakatifu amesema niwaambie. Unaweza ukafikiri ni ujumbe mdogo, lakini kwenye ulimwengu wa roho huu ujumbe ulikuwa na vita kubwa sana. Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Lakini kuna kitu kinaitwa njia ya msalaba, ni maarifa.
Kwa hiyo maarifa mojawapo ambayo tunatakiwa kuyapata ni kujua kusudi la kuzaliwa huyu mtoto. Kwa kusudi mojawapo la kuzaliwa huyu mtoto ni ondoleo la nini? La dhambi au utakaso wa mioyo ya kwetu sisi waabuduo halisi. Na ibada za waabuduo halisi siku zote ni za siku zote, toka tarehe 1 Januari mpaka Disemba, masaa na dakika, kila siku huyu mtoto kwetu anazaliwa. Kwa hiyo kwa waabuduo halisi huyu mtoto hana siku maalum. Mmenielewa watu wa Mungu? Yaani sherehe la kuzaliwa huyu mtoto Yesu kwa waabudu halisi haina siku maalum, ni kila siku, kwa sababu ndani yake kusudi kubwa ni ondoleo la nini? La dhambi na utakaso wa nini? Wa mioyo. Maisha yetu sisi kila siku tunatakiwa kujitakasa na kutakasika nini? Mioyo. Nani anayetenda hilo swala? Ni huyo mtoto. Kwa hiyo hatuwezi tukasubiri siku fulani ndipo tujiungamanishe kwa ajili ya huu utakaso. Hapana, hizo sio ibada wala sio kusudi la ujio na kuzaliwa kwa huyu mtoto. Kwa hiyo Christmas ipo kwa waabudu halisi, lakini haina siku maalum. Ni kila siku kwetu sisi lazima tuwe na Christmas, kwa sababu ni kweli huyu mtoto alizaliwa na kusudi lake ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, hasa kwa waabuduo halisi katika roho na nini na kweli. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo hizi Christmas ziko za aina mbili. Kuna Christmas ya kiroho na Christmas ya mwilini. Kwa hiyo mimi leo ninaowafundisha ujumbe nao hapa unahusu Christmas ya kiroho, sio ya kimwili. Christmas ya kimwili ina tarehe na siku na mwezi. Tunaposema kimwili, manake hii Christmas imepangwa na wanadamu kama sherehe kwa ajili ya huyo mtoto, lakini sijui ni mtoto yupi. Lakini ni watoto wengi wanazaliwa. Kwa nini huyu? Narudia tena, kwa nini huyu? Kitu chochote kizuri kina feki yake. Kwa watu wa mwili waliamua kutengeneza sherehe yao, Christmas yao. Kwa hiyo hii Christmas ya watu wa mwilini ambayo ipo kesho na huu mwezi, hii ni Christmas feki. Mimi ni mtume, sio nikaogopa kusema, kwa sababu anenaye si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Ndio maana wanajitahidi sana kuambia kwamba beba nini? Imani, sio mimi. Kwa hiyo kuna Christmas za aina mbili, lakini Christmas ya waabudu halisi yenye ibada za rohoni yenyewe ipo kila siku, kwa sababu wanadamu tunatakiwa kubadilika, tutakaswe na kukombolewa kutoka kwenye mzigo wa dhambi. Christmas ya pili ni ya tarehe 25 mwezi wa 12. Ili naomba ujue na uandike ili ujifunze, ambao ndo wanadamu dunia nzima wanajiandaa leo na kesho shughuli. Hiyo ndo ya wanadamu. Homina hatuna hiyo. Sawa? Kama ulikuwa unasubiri au ni ya kwako. Imekula kwako. Homina hatuna hiyo sisi. Si Christmas kwetu ni siku zote. Yaani sana wale waliobarikiwa ambao Kristo yupo kila siku hai ndani mwao. Kula kuku sio sherehe bwana. Ni maisha. Kwa hiyo sisi Christmas ni nini? Ni maisha. Kila siku tunapolala na kuamka, sisi tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Nasikia watu wa Mungu. Kwa hiyo Christmas ya watu wa mwilini wanadamu ambao ipo tarehe 25 mwezi wa 12 ni ibada ya Kristo wa kimwili, yani Wakristo wa kimwili. Kuna Wakristo wa aina mbili. Sio leo unajua ujue. Kuna Wakristo wa aina mbili. Si wote wasemao Bwana Bwana.
Nataka uone ufalme wa mbingu. Hakuna. Kwa hiyo hii Christmas mnayoiona ambayo ina maandalio leo kuendelea kesho kwa ajili ya mwezi wa 12 ni ya Wakristo wa mwilini, ambayo ni Christmas feki. Ni ibada ya Wakristo wa kimwili ambao ni wafuasi. Hawa ni wafuasi wa mtu mmoja anaitwa Tamuz. Huyu mtu mwenye hiyo Christmas ya tarehe 25 Disemba ambayo dunia nzima inasherekea na inajiandaa leo na kesho ni shughuli, ni bebe ni bebe. Maana utaona kesho ni bebe, ni bebe, ni bebe. Na wanabebana kweli. Kwa nini wanabebana kweli? Ndio Christmas yao. Hii Christmas sio ya Kristo. Ni ya mtu mmoja anaitwa Tamuzi, ambaye ni Mungu anayebeba miungu ya Kirumi. Mnanielewa? Kwa waanzilishi wa hii Christmas mnaoiona ya watu wa mwilini, ya wanadamu, imegeuzwa. Wanamsherekea Mungu wao anaitwa Tamuz. Yeye ndo alizaliwa hiyo tarehe. Mimi sijawahi kuona kwenye Biblia ambayo tarehe alizaliwa Yesu. Job, umewahi kuona? Kwa nini haipo? Kwa nini sasa wamepanga watu? Unaona sasa? Lazima tuseme, tusiposema hatutatoka hapa tulipo. Ndio maana mimi nimetumwa. Wakati napewa huu ujumbe siku mbili hizi, nimepata tabu sana kuondoa ufahamu huo kwa watu. Nishawaambia kwamba mimi shetani ninapotaka kumfukuza mara lazima awe mwilini mwangu kwanza. Ndio maana binti yangu siku moja aliuliza swali redioni, anambia, "Baba wewe nilikusikia unasema unapotaka kuponya ukimwi, ule ukimwi unakuwa ndani mwako kwanza." Akaona ajabu. Ule ukimwi unaingia kwanza wapi? Ila mimi sikondi kama vile wanavyokonda. Ila nauona ukimwi wapi? Mwilini mwangu. Ili niweze kuuondoa ukimwi lazima uwe ndani mwangu. Kwa hiyo nikaa naona fahamu za watu wa Mungu, wanadamu, namna zilivyoshikwa kuhusu ibada za miungu za huyu Tamuzi. Kwa huyu Tamuzi ni miungu, ni mungu wa Warumi, ni mungu wa Kirumi. Warumi walipokuwa katika utawala wao kabla ya Kristo na baada ya Kristo kuja, walivyoona Kristo anachukua kama mfalme wa wafalme, waliamua kubadilika, wakateka, kuwateka Wakristo wa ukweli na kuwaingiza kuwa wao ni Wakristo, huku Kristo wao aliye naye ni huyu Mungu wao anayeitwa Tamuzi. Kwa hiyo wengi wanadamu hawajui, wanafanya hiyo sherehe wakishiriki ibada za miungu. Ndio maana mimi hapa nimekataliwa. Sikulazimishi, utajua wewe. Mimi ni mtume tu. Miaka mingi. Mimi mwenyewe kabla sijaokoka sijui. Kule kijijini ndo acha. Kule kwetu wakati wa mavuno mnachanga debe mbili mbili za mpunga. Zinawekwa kwa mtu mmoja mpaka siku ya Christmas. Sasa siku ya Christmas lazima muwe na soda. Sasa kule kwetu huna fedha, utanunua wapi soda? Baba unacheka kabla. Katika ule mchango tuliochanga ule. Tunachukua sukari, tunachukua sufuria, tunachukua na malimau, malimau ni mengi kule. Tunakamulia mle. Tunachemsha na ile sukari inaungua. Kisha ungua tukiweka na maji tumepata Coca-Cola hiyo. Haleluya. Haleluya. Tunakuwa kwenye nini? Kwenye Christmas. Na sisi tunajiona ni wajanja, ni bebe ni bebe, ile inakuwa hamna kimpungu. Kwa hiyo asili ya hii Christmas mnayoiona duniani kote ni Christmas ya kuzaliwa Mungu wa Kirumi anaitwa Tamuz. Alizaliwa tarehe hiyo 25 mwezi wa 12. Warumi kama dini, Roma kama walivyoteka, ndiyo washiriki wakubwa wa hii ibada.
Lakini mimi nimetumwa kuwatoa watu. Kwa hiyo nilipata tabu sana usiku, hasa wa kuamkia leo. Nimepata tabu sana. Sana. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni neema. Lakini kulikuwa na kazi kubwa sana namna ya watu kuwaondoa ufahamu. Naamini ujumbe utaruka redioni, wengi watasikia, lakini wengi hawataamini. Leo hii unasimama unasema hii sio Christmas. Ni ya miungu. Watu hawakuelewi. Hawakuelewi. Ndio maana watu leo wako kwenye maandalio. Kesho ndio shughuli, narudia tena, ni bebe, ni bebe. Wanamsherehekea nani hapa? Yesu ndo asili yake ya nibebe. Eh? Sasa nini huko? Kila baa, kila nini wamepamba na kupamba. Ndio muamini mwenye hii asili ndio huyu. Ila imegeuzwa. Huko tuondoke, tuachane nayo, wala msiwaze. Uliookoka katika roho na kweli, Christmas yako ipo kila siku. Kwa sababu Yesu kila siku anazaliwa ndani mwetu. Kuzaliwa kwake Yesu ambaye ni Kristo ndani mwetu ni mabadiliko ya maisha yetu kutoka kwenye dhambi. Manake lazima turuhusu giza liondoke ili nuru ifanyaje? Iingie. Kwa nuru inapoingia ndio Yesu mwenyewe ambaye ni Kristo anakuwa amezaliwa kwako. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Kwa hiyo
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina,